Kenya kutoka sehemu zote waishi hapa nyumbani. Garissa ni Kenya na Garissa ni nyumbani. And we want to make Garissa as good a town as any other city in the Republic of Kenya. Tumekubaliana? Mambo yenu ya maji nimeongea na viongozi wenu. Mambo yenu ya stima nimeongea na viongozi wenu. Maneno yetu ya ile mambo ingine yote nimeongea na viongozi wenu. Na nimekubaliana na nyinyi 2 weeks mambo yenu ya passport itakuwa hapa, na mimi mwenyewe nitakuwa hapa in the next 2 months ndio tuweze kupangana vile tutaenda mbele. Mnanikaribisha Garissa? Mnasema nitembee Garissa? Nikuje nikienda ama nikuje nikilala? Nikuje nilale hapa siku ngapi? Ati wiki moja? Sasa wewe unafikiri wiki moja? Pengine siku 2, siku 3, lakini wiki moja itakuwa ngumu, my friend. Unajua sasa ile dunia ingine inaningojea. Sijui kama tumeelewana watu wa Garissa. So mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu, na mimi nataka niwaambie watu wa Garissa, hii Kenya itabadilika. I promise you, we are going to change this country because we are determined to make whatever decisions that to unlock the potential of our great country. Mimi nataka niwahakikishie, nimetembea duniani kote. Mimi najua vijana mko hapa na vijana wengi hamuna kazi. Ni kweli ama si kweli? Na ndio nimekubaliana na hawa wabunge katika program yetu ya housing, na hapa Garissa tumeanzisha the first 800 housing units under affordable housing program, zimeanza hapa Garissa. Mimi nitarudi hapa in the next 2 months kuanzisha another 4,000 units ya affordable housing katika Garissa town. Na mimi nataka niwaambie watu wa Garissa mjipange, hasa nyinyi vijana. Kama wewe ni engineer, kama wewe ni plumber, kama wewe ni electrician, kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, ujipange kwa sababu iko kazi yako pale kwa affordable housing. Vile vile nimeambia hawa wabunge na tumebadilisha sheria tayari. Mimi mwenyewe nimesign sheria mpya ya CDF. Na katika hiyo sheria mpya nimesema kila ward ijengwe ICT hub. Tumeweka 40 billion shillings ya kuunganisha mtandao ama internet in every ward in Kenya, ili hawa vijana waweze kuingia kwa mtandao, wafanye digital jobs. Tumekubaliana na Marekani, tumekubaliana na Ujerumani, tumekubaliana na Ufaransa, UAE na Qatar pamoja na kule Saudia, ya kwamba watatupatia nafasi milioni 1 digital jobs ya hawa vijana. Na ndio mimi nawaambia, mtafinya kompyuta, mtaweka pesa kwa mfuko, Kenya itasonga mbele. Na nimeambia hawa wabunge, nimewapatia 4 months. Every member of parliament must make ready their ICT hub, ndio tuweze kupanga ajira kwa vijana hawa. Vijana ni wengi Kenya wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hakuna kazi. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, nimependa mumesema mnataka passport, kwa sababu tayari nimenegotiate ajira nusu milioni ya Wakenya in different parts of the world. Na sababu hiyo we are signing 19 labor agreements, including one with Germany, to make sure that these young people can find employment in different countries in the world, so that we can make Kenya a true country. We can grow our economy and we can give a chance to all our young people. Nyinyi mtanisaidia nifanye hii kazi jameni? Mtaniombea? Nisukume? Nisukume? Ama mnasema nifanye namna gani? Lakini nimewaambia hawa watu wa kuiba pesa ya serikali na wakora na wezi na wafisadi, mambo yao ni matatu. Mambo yao ni matatu. Either tutawafunga jela ama wahame nchi hii ama wafanye nini? Hapana, hapana. Hatuwezi kukusanya ushuru hii Kenya ati alafu mtu mmoja anaenda kuketi pale anachukua. That is not going to work. Sijui kama tunaelewana. So Garissa mimi nawapenda sana. Niko pale na gavana wetu Bwana Jama, mpigeni makofi. Wabunge wetu wamerudi kule bunge kwa sababu wako na kazi. Wacha Duale awasalimie. Wewe Duale, simama hapo salimia hii watu yako.
Watu wa Garissa hamjambo? Mmefurahia kupata rais hapa? Leo ameleta mambo mingi katika university yetu. Rais ameamrisha mara ya kwanza bridge mpya.
Mpya ijengwe pale Maroro Madogo. Kama amesema wiki 2 immigration passport ifunguliwe, na Your Excellency, mimi nachukua, kuna shida ya stima hii town. Hiyo wiki 2 pia mimi nachukua, unipatie nafasi watu wa KPLC. Hii town, Your Excellency, iko kwa national grid. Hii town ina produce 50 megawatts ya solar, lakini bado wananchi wa Garissa wanapata shida ya stima kama ya maji. Kwa vile wewe umesema wiki 2 passport itakuwa tayari, wacha mimi niongee na mwenzangu waziri wa Kawi Chirchir na ndugu yetu wa KPLC, tukuje hapo na tutengeneze maneno ya stima. Wangapi wamefurahia kuona rais wa nchi? Mkono juu. Asanteni sana.
Watu wa Garissa jameni, mimi nawapenda sana. Lakini sasa nyinyi Garissa, wacha niwaulize tu swali moja. Yaani 2022 mulinipimia kura kama dawa. Nyinyi watu. Hapana, hapana, hapana. Na mimi ndio mtu wenu wa kukaa hapa. Mkirudia tena nitawashtaki kwa Mungu. Siku hiyo ingine tutafanyaje? Lakini mnajua mimi nawapenda sana. Na mimi nitarudi hapa na tuko pamoja na nawapenda. Msalimie watoto wenu na mbarikiwe. Thank you very much. God bless you. And I love you, the great people of Garissa County. Thank you very much.